KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu sana na hujambo. Hii ni Sefu Stadium na ni Feba dhidi ya mahasimu hawa wa timu ya Hodari, timu ambayo imekuwa ni chachu zaidi kwenye moja kati ya timu ambazo zinaupiga mpira wa kutosha. Jaribu kucheza moja, Isaac imeenda ndivyo sivyo, na mali tayari imefika kwa Msenego, jezi nambari 5 hucheza vizuri kwa Amani Mbiola, lakini kabumbu imeshikiliwa na mchezaji jezi nambari 14 ambaye ni Kasim, cheza kwa Salva Yaya Ture, baba mzazi, ye baba jaribu kucheza lakini kacheza ndivyo sivyo. Augustine cheza kwa Eliudi, cheza sifuri kabisa kwa Super Maestro Bitondo, mtaalamu mali na kubali Omari jaribu kumwekea Eliud, lakini anafuatwa na mwili nyumba, moja kati ya mabeki ambao wanakuwa ni hatari zaidi. Weka mwili mpaka anamwambia kibambazi ni kibambazi, na hii ni electric offense, kwa ni goal kick kabisa ya kwanza ya mchezo. Hii ni Kasaco Cup ambayo inaendelea. Mimi ni Captain El Milagroso, lakini nipo na timu nzima ya watu wazima, lakini pia John Robert kwenye mita bend na ambaye anatuweka tuone image kama inavyopendeza kweli kweli. Golikipa Eritie Baelanya na kuanza katikati, cheza nahoza Eliud, lakini Omari anashikilia kabumbu, cheza vizuri kwa jezi nambari 3 ambaye ni Isaac, anacheza kwa jezi nambari 10, pasi ficha mali ile, cheza vizuri Isaac tena, mali inaenda ndivyo sivyo. Kasim miliki kabumbu, jaribu kucheza mbele kule, Augustine anakubali, cheza vizuri Eliud. Eliud anaweka kule, jaribu kuwakaanga, lakini anacheza sifuri tena kwa Augustine, cheza kwa control ya hali ya juu, mwachia Isaac, cheza ndivyo sivyo, ndio, na itakuwa ni foul. Free kick ya kuelekea upande wa timu ya Feba Ankolere, lakini ni mechi ya hatua ya robo fainali baada ya Feba Ankolere kumtoa timu ya Fizira, lakini Hodari kumtoa bingwa mtetezi ambaye ni Abe. Cheza Augustine, cheza kule katikati, ndoa Msenego, miliki kabumbu vizuri. Musa anacheza kule kujaribu kumtafuta jezi nambari 11 ambaye ni Antos, na mkaanga vizuri mchezaji Jabil. Antos anacheza katikati, anacheza ndivyo sivyo, tu inaoza, mwachia Isaac, cheza sifuri kwa Jabil. Jabil anacheza kwa Filipo, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Miracle Football Club, weka katikati, jaribu kucheza Kasim, lakini amechezewa mazambi tayari na mchezaji Eliud huyu ni nahodha wa timu ya Moso Sugar huyu Machimo cha Mshanga, tayari ashawahi kumuona macho ya captain, si mara ya kwanza kabisa inamshuhudia Eliud akicheza kwenye viwanja ambavyo ni takatifu, viwanja vyenye utatu kweli kweli, na amecheza ndivyo sivyo. Kabumbu ni performance Yaya Ture Tumba Bungulilwa, cheza katikati kule kumtafuta mchezaji Musa, lakini golikipa ambaye ni Christophe Maudaka anamwanza katikati, golikipa ambaye tulimshuhudia kwenye mechi ya Abena ambaye tunashuhudia ni magolikipa ambao wako tofauti leo. Ficha mali Omari, lakini anacheza ndivyo sivyo. Salva anawekewa kabumbu kule, cheza sifuri kabisa, pasi Bitondo Levo anacheza sifuri kabisa, ficha mali ile Augustine, mcheza katikati kwa Omari, cheza vizuri Isaac, weka boli katikati, mali inapita ile, cheza Yaya Ture, lakini amegonga tayari Augustine na itakuwa mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Feba ambao wanaonekana kuchemka kweli kweli. Au ukiangalia wanavyocheza kabumbu hizi kunakuwa kuna utofauti mkubwa sana. Kasim cheza kwa Msenego, wameamka kweli kweli. Msenego anauweka kubaya kule, golikipa Christophe anamwambia Bitondo kwamba tulia, mimi na macho zaidi ya kwako. Cheza moja Christophe, Omar anaipisha Kasim, gonga kichwa, Eliud anaficha mali ile, cheza kwa Omari. Omari anacheza katikati vizuri, kujaribu kumtafuta mchezaji ambaye ni Tumba, lakini anapoteza kabumbu. Kasim cheza katikati, Salva Zedon naoza, cheza sifuri kwa mchezaji ambaye ni Msenego Shukuru Mapenzi huyu, weka boli katikati. Antos anakutana na moja kati ya mabeki ambao ni wazuri zaidi, naoza Tui, cheza katikati pale, cheza Tumba Filipo, weka katikati kujaribu kumtafuta Omari, mchezaji hatari sana huyu. Omari anapiga ya mbali, lakini inakuwa ni off target.
Ni jaribio la kwanza hilo, lakini halikufanikiwa zaidi kulilenga goli ambalo limemilikiwa na golikipa Heritier. Na hatari ameanza kwa Masaru Mandela, mchezaji wa zamani wa timu ya Mauzo Football Club. Natulia vizuri na amerudisha kwa Bailanya Heritier Nahoza, ni golikipa wa timu ya Feba Nkole. Cheza sifuri kabisa kumtafuta Evariste, wamepanua kweli kweli. Mandela Masaru cheza katikati vizuri, ficha mali vizuri, kitu cheza kwa Evariste. Wachezaji hawa kutoka timu ya Etoile Football Club, cheza Filipo kwa Tumba. Tumba anacheza moja kwa Jabil, anamwaga maji katikati, lakini mechelewa tayari. Eliud Kasimu weka katikati kwa Salva Nahoza. Salva Nahoza relax kweli kweli, cheza pesi kumtafuta kitu. Familia ya soka hii, cheza vizuri Salva ndio cheza vizuri, anawakanga wanakubali, cheza sifuri kabisa kwa mchezaji Mandela. Mandela anacheza sifuri kwa Evariste. Evariste anacheza ndivyo sivyo, cheza Filipo Tumba, wameonekana matumba wawili, cheza kwa Omari, mwalimu huyu wa soka, cheza vizuri kumtafuta tena mchezaji pasi, cheza na Omari, wanakaangwa vilivyo, jaribu kucheza Tumba, mali na fikia tayari, pasi pasi, cheza ndivyo sivyo, goal kick. Tafsiri ya kibendera inasema kwamba ile ni corner kick. Ni corner kick ambayo wamefanikiwa kupata timu ya Hodari, na kiangalia tayari anaenda jezi nambari 47 ambaye ni mchezaji Augustine, na magamaji katikati kule, cheza Msenego, cheza tena Mandro Masaru, jaribu kucheza kitu, cheza Isaac, lakini imekuwa ni kona ile, imekuwa ni kona. Amecheza mchezaji Kitu Tumba huyu, Kitunda anaitwa, kijana mdogo kweli kweli, lakini mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Etoile Football Club ambaye anacheza ligi hii ya Kasako Cup kwenye timu ya Feba Nkolera akiwa kama mchezaji anayecheza kwa mkopo na ni kwa golikipa Heritier cheza moja kwa Maseru Mandela. Mandela Maseru anacheza kwa golikipa Heritier tena, geuza vizuri system ya game inakuwa ile waliocheza na Fizi Raha. Msene kwa anaweka katikati, Antos cheza vizuri, ndio anaweka katikati, yuko mbele SP, cheza vizuri sana Vitondo, cheza vizuri sana golikipa
Amna, nataka kusema Wakongomani wao ni ngumu sana.
Christopher huyu ambaye amechukua nafasi ya golikipa Arnold.
Hapo sasa nimeangalia hivi sijaona Wakongomani.
Waza katikati ya uwanja, ficha mali vizuri, pasi, cheza Tui, cheza vizuri Kasim Tumba, levo katikati kumtafuta jezi nambari 10 Mbio, anacheza tari katikati, Nahoza Vitondo, cheza tari Isaac, pasi, cheza sifuri kabisa kwa Augustine, cheza vizuri Augustine, miliki kabumbu anapoteza ile, gonga kofi kumtafuta Antos, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Feba hii. Kasim cheza Vitondo, kitu ondoka nao Isaac, cheza Omari Eliud, ficha kabumbu ile, cheza kwa Augustine, cheza vizuri, cheza ndivyo sivyo, sa katikati kwa Antos, weka katikati Musa jaribu kupiga chenga, chenga imeenda Burundi ile na kabumbu imebaki Lubumbashi. Amedaka tayari golikipa ameanza kwa Tui Naoza, cheza vizuri kumtafuta Philip, bado Philip anamiliki kabumbu ile, cheza kwa Tui, anaondoa tayari Jahazi, cheza Msenego, Omari, cheza ndivyo sivyo, tayari kitu ameucheza Augustine, cheza kwa Eliud, ficha mali ile vizuri, weka katikati kumtafuta pasi, pasi anacheza kumtafuta Eliud na kabumbu imekuwa ni goal kick.
Eritia akiwapanga mabeki ambao ni Shukuru lakini na Maseru Mandela. Maseru Mandela ana relax. Jaribu kuweka katikati kumtafuta Musa Espoir, lakini mipango sio matumizi. Luja katikati kwa pasi. Pasi cheza kwa Tumba, ficha mali Tumba. Kutana na Espoir lakini pia amekutana na Tumba Yaya Ture. Cheza ndivyo sivyo. Omari mwaga maji katikati nje. Kaucheza nje pasi Evarist. Nje katikati kwa Nahoza Salva. Salva anacheza tena kwa Evarist.
Na wenyewe wana bibi wao.
Evarist level sifuri kabisa kwa Mandela. Mandela anacheza ndivyo sivyo. Cheza Salva tena kwa Evarist. Mandela level katikati pale. Espoir jaribu kufanikiwa. Cheza ndivyo sivyo Espoir. Akimchezea mchezaji jezi nambari 6 mgongoni ambaye ni Jabil.
Kuna siku aliwahi kusema ni mpenzi wake mimi na nipeleke na mimi mweusi naye mweusi wapi na alafu nikasema kila siku na bwana pambana anafua.
Nini? Jamani.
Na tayari refari amepiga simu na kusema ziongeze dakika 3 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, milango ikiwa bado ni migumu kati ya timu hii ya Feba na timu ya Hodari. Omari cheza kwa Tumba, kapishana tayari na gari la mshahara na mashabiki hawariziki kweli kweli. Dakika 3 zimeongeza kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza KTC Cup, matokeo yakiwa bado ni bila bila kati ya timu hii ya Feba dhidi ya Hodari Football Club. Mpira ukiwa kwenye umiliki wa timu ya Feba. Anaanza golikipa Eritie kwa beki Mandela Masaru Sila. Cheza katikati pale kumtafuta Evarist, ficha mali vizuri Musa, cheza kwa Salva Zedan Naoza, cheza katikati kule Bitondo Mwalimu, ficha mali vizuri kwa pasi, cheza vizuri Tumba kama anaandanganya hivi, kabumbu inakubali, mwaga maji katikati, cheza Filipo, lakini Kasim alikuwa amefanikiwa tayari kucheza. Ameanza tayari kwa Mandro, cheza sifuri kwa Salva, cheza vizuri kwa golikipa Eritie, cheza katikati vizuri Tumba, Yaya Ture baba mzazi, baba tulia na kabumbu ile, cheza moja kwa mchezaji Kasim. Kasim cheza kwa Mbio, Mbio anaukanda moja kwa moja kwa Kitu. Kitu amekuwa ambaye hana matokeo kweli kweli. Cheza vizuri sana Isaac
Mpenzi wake ana swag.
Eliud, cheza ndivyo sivyo.
Mpaka nikasema
Mbio ya katikati vizuri, Mbio jaribu kutoa pesi ile, Antos yuko mbele, Antos cheza ndivyo sivyo, lakini mawazo yalikuwa ni mazuri.
nikawasimulia, oh mimi
The way to shoot ilikuwa vibaya zaidi. Pasi kwa Tumba, pigwa chenga Yaya Ture, anabaki moja kati ya chenga zenye spidi kweli kweli. Cheza ndivyo sivyo, pass. Alipigwa chenga ambayo ukiambiwa hamka huwezi kuamka brother.
ameshamaliza kufanya budget ya
Alibaki mashabiki wanapata raha kweli kweli. Unafata na mwili mzima, lakini ukidanganywa tu unakuwa umedanganyika. Cheza vizuri katikati, Gastin anazuia kabumbu, weka kumtafuta Eliud, lakini miguu imekuwa mirefu kuzidi uwanja. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Feba. Arusha Kasim Antos
ukitaka kudisi disi.
amerusha ndivyo, kacheza ndivyo sivyo, na mpira ukawa umeelea nje, utakuwa ni kurusha kwa faida ya timu ya Hodari. Omari Eliudi cheza ndivyo sivyo, Mandela tulia vizuri, za katikati kwa Kitu, Poteza mali tena kitu. Cheza vizuri. Cheza tari Masaru Mandela. Kona ile. Cheza vizuri under pressure. Kabumbu bado inaishi. Cheza katikati. Isaac nje kwa ajili ya kwanza kucheza mpira ule. Mwanza Heritier na amemtanganya vizuri, kacheza kwa Tumba. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka hapo kwenye uwanja wa Save. Matokeo yakiwa bado ni bila bila kati ya timu ya Feba dhidi ya Hodari. Hii ni K.T.S Cup au Kasaco Cup. Mimi ni Captain El Milagroso, niite Lopape Bashirango, ni bwana John Robert. Tukutane kipindi cha lala salama robo finali ambayo itaamua nani kufuzu, nani kucheza na mshindi kati ya mtetezi na timu ya ara ya kwanza kwenye nusu final.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu na hujambo tena kipindi cha lala salama kati ya timu hii ya Hodari na timu ya Feba Nkolere na Kabumbu limeanza tena kwa spidi kali kweli kweli. Matokeo ya kipindi cha kwanza yakiwa ni magumu kweli kweli, milango ikiwa ni migumu kupatikana pande zote mbili, 0-0 kati ya Hodari na timu ya Feba, kitu ambacho labda mashabiki wengi wa Kabumbu hawakutazamia kukiona kama kilivyo. Timu ya Feba wakipress, wakicheza kabumbu kweli kweli, jaribu kucheza lakini amecheza mazambi Jabil mbele ya kamera akimchezea Kasim, na itakuwa ni faulu ya kwanza kabisa ya mchezo ya kipindi hichi cha lala salama kati ya timu hii ya Feba na timu ya Hodari. Kasim akichezewa mazambi pale, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Hodari za kucheza Msenego Shukuru Mapenzi, cheza kule, tafuta Musa Espoir. Musa anamwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Christophe, cheza vizuri sana Christophe, na tayari ameanza. Ilikuwa tayari ni offside kwa Musa SP. Na ameanza golikipa Christophe kwa mchezaji Augustine. Augustine anacheza katikati kumtafuta Omari. Omari anaficha mali ile vizuri. Acheza kwa Bitondo, anacheza sifuri kabisa kumtafuta golikipa ambaye ni Christophe, kipa pili wa timu ya Hodari aliyechukua nafasi ya Arnold. Cheza SP, cheza vizuri pasi, cheza kwa Jabil. Jabil anajaribu kupenyeza lakini acheza ndivyo sivyo. Musa cheza mazambi Musa. Jabil ameanza moja kwa moja kwa pasi. Pasi anaweka katikati kule. Msene kwa maugusa tu moja kwa kitu. Ondoka na Kabumbu Augustine, cheza Tumba. Jaribu kucheza katikati ya Isaac. Weka katikati pale Tumba, tafuta Antos lakini Bitondo ameucheza. Tui tayari amecheza na golikipa, referee wa mchezo gongwa kwenye mgongo na Kabumbu. Inaanza pale pale Tui tena. Anacheza moja Evarist. Cheza vizuri Omari Filipo, ficha mali ile. Cheza ndivyo sivyo. Eliud cheza nje. Jaribio la kwanza anajaribu Eliud lakini alikufanikiwa kulenga goal na itakuwa ni goal kick ya kuanzishwa na golikipa Elitien Bahela akaweka kubaya na mpira umeenda mbali kweli kweli.
Kumbe hivi ndio inatokea tunapoambiwa hayupo.
Anaweka chini pale Elitien, moja kati ya magolikipa ambao wanakuwa ni wazuri sana kwenye hatua ya penalty.
Anawaona na nafasi zenu
Refa.
Anamwambia Eritie kwamba unapoteza, una dalili za kupoteza dakika na ile si fair, lazima apewe onyo na itakuwa ni ya mwisho kweli kweli. Au ukijipanga weka kabumbu, rudi nyuma, tuna amrisha mchezo uendelee. Kwa maelekezo tayari na mekubali Eritie. Ana level katikati, cheza vizuri sana kwa Kasim, full control. Jabil amefanikiwa kuondoka na kabumbu ile dondoka, lakini Kasimu ameupata tena. Mandela Masaru cheza sifuri kwa Salva, cheza vizuri Salva kwa Kasim, Kasim tena kwa Salva, Salva anaweka kumtafuta Musa Espoir, lakini anafuatwa na mchezaji Tui. Espoir amekuwa ni mwepesi kweli kweli, kabumbu ni goal kick. Christopher goalkeeper shikilia kabumbu ile. Uanza moja kwa moja katikati ya uwanja, cheza Salva Filipo Yaya Toure tayari fanikiwa level vizuri kwa mchezaji Kasim, cheza katikati pale Isaac, cheza vizuri kwa Jabil. Jabil tayari ameucheza na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu hii ya Hodari. Jabil cheza kwa Eliud, lakini fanikiwa tayari Yaya Toure mbele ya kamera Isaac Kasako, cheza ndivyo sivyo, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Hodari. Jabil rusha kwa Eliud, cheza sifuri kabisa. Jabil cheza ndivyo sivyo. Jabil mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Feba. Rusha tayari Kasim kwa Salva, jaribu kucheza lakini kacheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Hodari. Kabumbu ikianza kwa spidi tena kama ilivyoanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mserego jezi nambari 5 Abamba Shukuru Mapenzi huyu levo katikati kwa Kasimu, offside. The way alivyokuwa akisimama kwenye line ilikuwa ni kinyume kabisa na mchezo, na golikipa Christophe Tara anachukua kabumbu, anacheza katikati ya uwanja, jaribu kucheza Tumba Kasim, cheza vizuri kwa Salva, cheza Musa SP Tumba, cheza kwa Jabil, ondoa Jahadhi, cheza vizuri Yaya Toure, cheza SP, amecheza ndivyo sivyo, pass akimchezea Musa Espoir, mchezaji ambaye anacheza kwa mkopo huyu, akitokea kwenye acheza tari, cheza mbio,
Wanakuwa wanajuana.
mali imezama nje na itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Hodari. Pitondo ameruhusu tari refari, rusha katikati, Minani cheza vizuri kwa pasi, pasi anaweka kwa Isaka, Isaka anacheza mpira mrefu kweli kweli, cheza tari Mandela, Isaka baba wa Biblia, Isaka watu wa Mungu hawa, anaosindikiza vizuri na anasema Biblia ipo nyuma yangu. Isaka anamiliki kabumbu ile akitafuta kurusha, rusha kwa Minani. Dakika 90 zimetamatika kwa mtalange kwenda bila bila. Hii ni KTC Cup. Mimi ni Lopa P Bashi langu na nipo na John Robert. Twende hatua ya matuta moja kwa moja, no extra time in KTC Cup.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu sana Sevu Stadium. Kama nilivyokuambia mwanzoni ni mtarange kati ya Feba Na timu hii ya Hodari. Mimi ni Lopa P Bashilango, nipo na hatari sana, moja kati ya makameramani ambao wamechukua nafasi kubwa kwenye Nyarugusu Camp hapa nyumbani ni John Robert, na tumefika tayari hatua ya penalty baada ya dakika 90 kwenda bila bila. Golikipa wa Feba amekaa golini, lakini pia mchezaji wa kwanza wa timu ya Hodari ameenda, ni jezi nambari 7 mgongoni, mchezaji Eliud. Subiri tuone Eliud atafanyaje kwa ajili ya kuwasimamisha mashabiki wa Hodari. Eliud tari anakanda, narudi Eliud! Weka goli kule, penalty ya kwanza kabisa ya timu hii ya Hodari imekuwa nyavuni tayari, bao 1-0, penalty ya kwanza tayari na Antos ambaye ni mchezaji wa pili wa kwanza wa timu ya Feba, lakini wa pili kwenda kupiga penalty kutafuta nafasi ya kulevel aggregate 1-0, tukisubiri mchezaji wa kwanza kabisa upande wa timu ya Feba ambaye ni mwenda pole huyu almaarufu Antos, jezi nambari 11 mgongoni, anaenda kutafuta ku level aggregate kutoa goli la kwanza ambalo limefungwa na mchezaji Eliud. Antos anapanga mpira pale, golikipa Christopher anamwangalia vizuri, tayari refari ameamua. Antos, Antos weka kule, 1-1. Anaambia mashabiki pandeni, mimi naishi. Anaenda jezi nambari 12 mgongoni ambaye ni mchezaji Edward. Anaenda Edward, mchezaji wa tatu kupiga penalty, lakini wa pili upande wa timu hii ya Hodari. Alitoka sabu huyu, alichukua nafasi ya mchezaji hatari jezi nambari 15 mgongoni ambaye ni Philip, na atakuwa labda alikuwa na malengo ya kutafuta nafasi ya kupiga penalty. Edward anatafuta kuandikishia goli la pili timu hii ya Hodari. Tayari refari ameamuru. Edward cheza vizuri sana Edward. Golikipa amehama kweli kweli, amehamishwa wrong way, amehamishwa kweli kweli. Edward anaenda jezi nambari 10 ndio kutafuta kulevel aggregate, mchezaji wa nne kupiga penalty, lakini ni wa pili upande wa timu ya Feba. Wachezaji wote wawili wa timu ya Hodari ambaye ni Eliud na Edward wamefanikiwa tayari kuziweka nyavuni penalty. Apanga vizuri jezi nambari 10 ndio hajatulia, amehema vizuri, ndio weka kule, 2-2. Magolikipa hawajaa na la kufanya kweli kweli, bado magolikipa hawajawa na la kufanya, wanahamishwa kweli kweli. Ameenda mchezaji Isaka, jezi nambari 14. Biblia inaishi hapa, majina ya kitabu haya. Isaka mrefu kweli kweli, jezi nambari 14 mgongoni, mmoja kati ya wachezaji ambao nao wametoka sub wakaja kucheza dakika ndogo ambazo zilikuwa zimebaki kwa ajili ya kutafuta hii nafasi ambayo wamefika. Mchezaji wa tano kupiga penalty na ni mchezaji wa tatu upande wa timu ya Hodari, Isaka, jina la Biblia, Isaka, Isaka! Cheza vizuri sana Isaka, wrong way. Amemhamisha vizuri Erite. Amemhamisha vizuri Erite. 3-2. Mchezaji wa tatu sasa upande wa timu ya Feba, Richard Semuna, jezi nambari 7 mgongoni, anaenda kutafuta nafasi ya kuweka mzani upime au ukiwa umelevwa kweli kweli. Richard Semuna, jezi nambari 7 mgongoni, naye katoka sabu huyu.
Refari anamwambia zunguka ni kuangalie. Mchezaji wa sita kupiga penalty ni mchezaji wa tatu upande wa timu ya Feba, Richard Semna. Tari refari ameamua. Richard Semna, Richard weka ndani kule, 3-3. Leo magolikipa kwenye penalty sita zote hawajawa na la kwao kabisa, hawajawa na la kwao kabisa. Zimebaki penalty mbili mbili pande zote mbili. Mashabiki wa Feba baada ya kumuona mchezaji wa nne, mchezaji wa saba kupiga penalty, lakini ni wa nne upande wa timu ya Hodari, mchezaji Saka ameenda kupiga penalty ya nne upande wa timu ya Hodari, lakini ya saba ya mchezo. Wanapandisha mashabiki. Golikipa Bailanya Eritie hajawahi kupigwa penalty zote tano zikaingia mkupuo. Jezi nambari 47 mchezaji Augustin, majina ya Kifaransa anaitwa Augustin, tayari amejipanga Augustin. Augustin anamhamisha vizuri golikipa Eritie. Hizi ni penalty ambazo zinapigwa brother, ni penalty za kiume kweli kweli, ni penalty za kiume kweli kweli. Mchezaji wa nane kupiga penalty ni mchezaji wa nne upande wa timu ya Feba, jezi nambari 6 Yaya Toure, mchezaji ambaye alipiga kabumbu kweli kweli, alicheza mpira kweli kweli, kaukata umeme wa kutosha. Yaya Toure, tumba bungulilwa baba mzazi, familia inakuangalia brother. Tari refari ameamua, utafanyaje? Yaya Toure weka kule, wrong way again. Today is today, no one can stop reggae. This is the penalty areas, nafasi ambayo wote wanaangalia. Penalty ya tano kabisa upande wa timu ya Hodari, lakini ni penalty ya tisa ya mchezo. Penalty ya tano lakini ni ya tisa ya mchezo. Anaenda mchezaji jezi nambari 20 Omar, ambaye anaonekana kuwa mchezaji kweli kweli, ni mchezaji ambaye anacheza kweli kweli kabumbu ya kulipwa, anakuwa ni mzuri sana huyu, anamiliki ball, ana drive, lakini the way anavyo press ni mchezaji wa kujivunia huyu. Lakini mara nyingi wachezaji ambao wana majina ni wachezaji hatari sana kwenye nafasi za penalty, wanakuwa na historia ya kushindwa penalty mara nyingi. Omari mchezaji wa tano upande wa timu ya Hodari, lakini ni mchezaji wa tisa wa mchezo. Merudi tayari Omari, kaangalia golikipa vizuri Eritie. Eritie eye to eye na Omari. Omar Rungwe, zile tano za mwanzo amezimaliza vizuri Omari, zile tano za mwanzo amezimaliza vizuri Omari, na mashabiki wanayoyoma kweli kweli, mashabiki wanaona raha kweli kweli. Captain wa timu ya Hodari ambaye ni kijana Tui, baada ya mchezaji wa tano kuingiza penalty, mchezaji Omari Eli ameshika mpira ambaye ni mchezaji wa 10, lakini ni mchezaji wa tano anayetafuta kulevo mzani upande wa timu ya Feba. Elia amerudi, mashabiki wanacheka. Oh, Elia wrong way! Naye anaenda kumwambia golikipa, brother, ulipata maelekezo kutoka kwa wachezaji wa timu ya Hodari, na mimi nakupa maelekezo. 5-5 tari wametamatika. Refari anakuja tena kwa kamisa wa mchezo na marefari wa ziada. Mchezaji knockout inaendelea hatua ya robo final KTC Cup. Mimi ni Lopa Pei Bashi Lwango, Captain El Milagroso, nipo na Johnny Robert, sauti ya asali na maziwa, nikiwa na kuletea matangazo ya moja kwa moja K.T.S Cup kwenye uwanja huu wa zoni ya 14 unaitwa uwanja wa Sevu au unaweza ukaita kwenye lugha zile za Kimombo Sevu Stadium. Mchezaji wa sita na wa 11, wa sita upande wa timu ya Hodari, lakini wa 11 kupiga penalty naoza wa timu ya ABS Simba ambaye anacheza kwenye mkopo kwenye timu ya Hodari. Bitondo, jezi nambari 2, anatulia vizuri, golikipa Elita anamwangalia Bitondo, anashindwa penalty. Bitondo hatujui kipi ambacho kimetokea, hatujui kipi ambacho kimetokea. Kashindwa penalty Bitondo, hatujui kipi ambacho kinaongeleka. Timu ya Hodari, timu ya Hodari, timu ya Hodari, hatujui kipi ambacho kinaendelea. Kacheza ndivyo sivyo, ameweka kwamba ni goal, ameweka penalty ile ni goal, ameweka kwamba ni goal. Amesema kabumbu imedunda ikiwa ndani, amesema kabumbu imedunda ikiwa ndani. Maamuzi tayari yametoka yakiashiria kwamba penalty imedunda ikiwa kwenye goal tayari, na confirmation ya goli tayari imetoka. Anaenda sasa mchezaji wa 12 Evarist, jezi nambari 16 mgongoni. Tulia vizuri, anamwangalia golikipa Christophe, anatunda vizuri. Evarist, cheza vizuri sana Evarist, ameweka kule na amemwambia brother, hii ni zaidi, hii ni high level. Ameenda sasa mchezaji wa saba upande wa timu ya Hodari, jezi nambari 10 ambaye ni mchezaji Pasi, maupigo ya kutosha naye kwenye dakika zote 90 ambazo tumeshuhudia hapa Mtanange Biriani kati ya Feba na timu ya Hodari. Mchezaji wa 13 lakini ni mchezaji wa 13 kupiga penalty, lakini ni mchezaji wa saba upande wa timu hii ya Hodari. Matokeo yakiwa ni goli 6-6. Pasi tayari wameamua. Pasi anarudi nyuma, Pasi weka nyavuni kule. Mchezaji Pasi ameweka vizuri sana penalty ile, na ameenda Kasim, mchezaji wa 14 kupiga penalty, kutafuta kuweka mzani sawa, kuweka matokeo yakiwa yamesoma sasa hivi anasoma 7-6 na wakiwa na penalty moja mkononi timu ya Feba. Mchezaji Kasim ambaye aliwapitisha Feba kucheza hii hatua ya robo final ameenda kupiga penalty, jezi nambari 14 Kasim. Matokeo yakiwa ni 6-7 kwa 6, na Kasim naye ameenda. Kasim anatulia, Kasim, Kasim moja kati ya wapiga penalty hatari sana, weka kubaya kule. Ameenda mchezaji sasa Ni wa 15 huyu wa mchezo, mchezaji wa 8 upande wa timu ameanza mmoja mmoja sasa upande wa timu ya Hodari, akishindwa huyu wa Feba akifunga wanaendelea, akifunga huyu wa Feba akishindwa mchezo utakuwa umetamatika. Minani jezi nambari 8, relax, anatulia. Minani Etie! Etie! Anautoa ule. Nafasi sasa kwa Feba, nafasi sasa kwa Feba, nafasi sasa kwa Feba. Penalty ya mwisho, wakifunga tu Feba mtanange utakuwa umeisha, watakuwa wameona nusu fainali ile kwa macho. Mguu nje mguu ndani, timu ya Feba. Mguu nje mguu ndani, timu ya Feba. Nani ataweza kuwafuzisha hawa? Nani ataweza kuwapa tiketi ya kufuzu? Mandela Masaru, familia na vijiji na kuona brother, familia na vijiji vinakuona brother, nafasi ni kwako Mandro, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Mauzo Football Club, moja kati ya mabeki ambao wana macho kweli kweli. Feba Nkoler wanasubiri matokeo kutoka kwa Masaru Mandela, jezi nambari 4 mgongoni. Vijiji vinakutegemea brother. Golikipa Christopher anamwangalia Mandela, utapiga wapi brother? Utabiri wangu utakaa wapi? Hii ni nafasi, nafasi kwa Feba. Mandela Maseru, nenda Maseru anashindwa penalty, limeamka tena, anashindwa penalty tena Masaru. Nafasi kwa timu ya Feba ameichezea. Golikipa Christopher anacheza vizuri penalty ile ya Mandela Masaru ya 15 na ya 16 zote wamekosa wachezaji. Qualification place, they fail again to keep on with the competition of KTC Cup. Wameshindwa. Golikipa Christopher amewatetea timu ya Hodari na mchezo unaendelea, mchezo unaendelea. Feba kwenye nafasi kama na hizi wanakuwa mara nyingi wanazichezea hizi, wanaambiwa kwamba njoo upige. Anaenda mchezaji Isaac, mchezaji wa 9, ni mchezaji wa 9 na mchezaji wa 17. Mchezaji wa 9 upande wa timu ya Hodari, lakini ni penalty ya 17 hii. Isaac Isaka tayari amepiga, huyu sasa ni Isaac. Majina moja lenye tafsiri mbili zenye lugha tofauti. Isaac sasa kwenye nafasi ya kutafuta tiketi ya kucheza nusu fainali. Isaac, Isaac wrong way. Penalty ya 9 upande wa timu ya Hodari imeingia. Feba sasa wakishindwa tu mchezo utakuwa umetamatika. Msenego, Abamba, shukrani, mapenzi, majina ya asili, wote wanakuangalia hapa. Feba Nkolere inakuwa ni timu ambayo ina wasiwasi sana kwenye hatua hizi za penalty. Ni timu ambazo mashabiki hawana imani na wachezaji ambao wamecheza. Huyu ni mchezaji ambaye amecheza zaidi kwenye dakika zote 90 za mchezo ambazo tumeshuhudia. Je, ataweza kuendelea na mchezo kweli kweli? Mashabiki wanasema kwamba amefeli. Senegal, penalty sasa ya 18 hiyo. Penalty ya 18, jezi nambari 5 Msenego wakiwa wanasubiri maamuzi ya refari. Msenego sasa, nafasi kwa Msenego, anatulia Msenego, penalti ya mwisho anashindwa. Feba Nkoler wanaaga mashindano na K.T.S imekuwa yenye mafanikio upande wa timu hii ya Hodari. Nusu fainali Hodari wanaiona. Hii ni Kasaco Cup. Mimi ni Captain El Milagroso John Robert kwenye kamera. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.